Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mwanasheria ama rais wa TLS Boniface Mwabukusi kaandika ujumbe huu kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Mwabukusi kaandika hivi, mimi nanukuu kama alivyoandika yeye. Mwabukusi kaandika hivi: ni kwa maslahi mapana ya umma shauri la Tundu Lissu kurushwa mubashara. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu likijumuisha waheshimiwa Jaji Ndunguru, Kiwonde na Karayemaha wamepangwa kusikiliza na kuamua kesi ya uhaini baina ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu, shauri la jinai la mwaka 2025. Mahakama ilianza vizuri kurusha mubashara katika hatua za awali. Ni rai yetu kwamba isirudi tena gizani na kuzuia kuoneshwa mubashara kwa kesi hii muhimu. Mahakama ijitahidi kuwa na consistency pale inapofanya mambo mazuri, hasa ya kuhakikisha uwazi katika uendeshaji wa shauri, labda iwe kwa matukio machache yenye uhitaji wa usiri kiusalama kwa mashahidi wale wanaozungumzia mambo ya ndani kuhusu taasisi zetu za usalama na sio tu ushahidi wa kawaida. Ni vema kuhakikisha kuwa sio tu haki inatendeka bali ionekane bayana ikitendeka. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake hapa Boniface Mwabukusi anasema kwamba mahakama iendelee na iamini kuonyesha swala zima la Tundu Lissu liende live kama kawaida na mambo yawe mazuri. Kwa hivyo isijirudie tena yale masuala ya kwamba live watu wasiende ama kesi watu wasisikilize. Lakini pia akasema ya kwamba ni vyema kuhakikisha kwamba mahakama inatenda haki na haki itendeke bayana kabisa, watu waweze kuona kipi ni kipi. Hiyo ndiyo rai ya Mwabukusi katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ndio rai hiyo ambayo anasema kwamba mahakama iendeleze yale mambo mema ili raia waweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Bongo Super Media, vipi unaungana mkono na hii kauli ya Mwabukusi kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.